Sasa si ushafika hapo eh? Ah, upande wa kushoto hapo eh. Ah, umeshalipita hilo bango? Ah, sawa, wewe njoo njoo njoo. Nipo hapa, nipo hapa eh. Nipo, nipo. Hapa utaniona nimesimama hapa eh. Ah, sawa. Ah. Hivi ndio vitu vyangu hivi kabisa hivi. Ah. Wow. Naona umefika. Natumai umefika. Ila sio mbali.
Mbali bondeni.
Asa ulichofanya uogope ni nini mpaka sasa hivi? Eh?
Yaani mpaka miguu inauma.
Aisee, pole. Anaona umeumia sana. Ila umefika. Basi tangulia ndani. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Karibu ndugu yangu.
Fresh mwanangu, karibia.
Ila umekuja bila taarifa usiku sana, umenipa hofu ndugu yangu.
Ya, ni kweli.
Tunajua na vijana wengi sasa hivi wauni wauni ndugu yangu, afu nakuja kama vile usiku umenitisha. Najua. Kwani tatizo ni nini ndugu yangu?
Da, waside. Yani of course yani nimepitia mataifa makubwa sana yani. Yani mpaka nimekupigia simu nimekuja usiku kama vile. Yani acha tu, yani ni majanga matupu ndugu yangu.
Inabidi uniambie ili mradi nijue naanzia kukusaidia wapi.
Ya, ni kweli kwa sababu bado nipo, tutazidi kuzungumza, kwa hiyo usiwaze kuhusu. Mimi nitakuelezea kila kitu kuhusu yaliyotokea.
Jue mwanangu kwenye nyumba za kupanga kama hizo kumweka mtu kama hivi, si unajua? Afu taarifa hakuna. Inabidi uniambie mimi mwenyewe hata nitakapoulizwa kesho nijue nafanya nini. Unajua?
Ni kweli. Ila Side, unajua mimi nipitia masaibu makubwa sana yani. Of course kule nilipokuwa nakaa, mimi unajua nilikuwa na familia. Nilikuwa na familia, nilikuwa na watoto, nilikuwa na mishemishe hapa na pale na unga unga. Ila nimetoka kule kwa majanga, si unajua, nadaiwa kodi na mama mwenye nyumba, yani mwenye nyumba mwenyewe amenikalia hapa kwenye kuuza mimi. Nimeamua ku escape kule mwanangu, nimekimbia, nimedanganya kwamba napata mchongo wa Arusha kama hivi nikakimbia.
Sio mbaya mwanangu, kwa sababu tushakutana kama hivi. Mimi nitaangalia asubuhi tunafanya vipi. Ile mradi tukapata kitu. Mimi ndugu yangu siwezi kutupa.
Wewe mwanangu Side.
Najua.
Fresh mwanangu, wewe umenisaidia sana.
Swaza na vitu vidogo tu hivi.
Fresh ta fight mwanangu. Vipi mishemishe bado za muziki unapiga piga?
Napiga muziki fresh kama kawaida kule wenyewe naoshaosha magari kote kote tu.
Usiombe dunia mapito yakakuandama.
Hodi. Karibu. Samahani kwa kusumbua, naona uko umelala. Ila naomba unisaidie kama unaunga kidogo tu nikorogee mwanangu uji.
Hivi umetumwa? Eh? Yaani wewe unakuja kunigongea mimi mlango. Eti naomba unga sijui nikakoroge uji kidogo si kitu gani? Hivi umetumwa au? Eh? Kwani hiyo mimba umepewa na dunia nzima kiasi kwamba sisi wote wengine wote tulee? Eh? We vipi? Afu unalala kabisa unakaa unanichosha, unanisumbua sumbua, unakuja unanigongea mlango afu yaani si una upoje wewe unaboa.
Pendo, ni kitu cha kunisaidia tu, sio kunisimanga. Maneno yote haya yanatoka wapi ndugu yangu?
Ovyo. Sikiza nikwambie wewe. Hujaibebea mimba dunia. Akati mnakula zenu starehe zenu huko, hamkutuita wala hamkutushughulisha, mlikuwa mnajishughulisha wenyewe. Sasa tusishughulishane upo. Unanifanya mpaka nachapia maneno kwa sababu unaniboa, unanikera, alafu nimetoka kuamka hata mswaki sijapiga. Vipi we dada? Unataka kuchamba ule kichambo cha asubuhi asubuhi maneno uone kuna watu wanalomba. Hebu niache sawa?
Pendo, hii dunia kuna leo na kuna kesho, kumbuka hilo.
Dunia kitu gani bana wewe? Wakati unafanya hizo starehe zako kuna mtu mwingine alikuwa anakusaidia huko anakuwa si ulitaka kufanya mwenyewe. Sasa hebu acha usilete machafuko saizi bwana wewe. Usinichoshe na usituchoshe.
Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, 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 yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipa imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipa imani yatakwisha haya. Shida zote na mimi Tabu zote na mimi.
Haya mama. Umetoka wapi huku? Uchochoni chochoni huku? Umetoka kudanga?
Kudanga nimdangie nani? Huu mguu ulikuwa unakuja kwako wewe. Yaani nilikuwa nakusaka kila chocho, kila kona mpaka nikupate.
Sema kama ulikuwa unatafuta uja gengeni.
Nisikilize. Simu nimepiga umempa huyo mkeo anipokelee. Meseji zangu nimekutumia ujibu. Sijui unategemea nini? Au unanichukuliaje?
Ehe. Hilo kosa la ngapi? Hilo kosa la kwanza. Nikwambiaje mama? Unanipigia simu wewe? Eh? Umeona ulichokifanya nyumbani kunipigia simu mimi? Nyumbani pale nimekaa zangu, nimetulia zangu, unapiga piga simu ovyo ovyo, tuma message zako. Umeona ulichokifanya nyumbani pale?
Samani. Unafikiri mimi naishije unavyonilingia lingia namna hiyo? Alafu message zangu ujibu, simu zangu na yaani napiga unampa demu wako anapokea.
Wewe sio demu wangu yule, mke wangu yule. Pumbavu. Wewe unataka mimi tu uchukue vitu vyangu gengeni, madeni yangu yako mengi kwako, gengeni uji, nagombana na mke wangu, nikitaka nihesabu, unipi nihesabu. Unanipa na mimi kidogo nihesabu.
Shida kuhesabu.
Ndio maana yake mama.
Kuhesabu tu?
Na nihesabu.
Twende tukahesabu.
Wapi?
Popote unapotaka wewe.
Na nani?
Huko huko twende tukahesabu.
Ah, ukahesabu na nani?
Mimi na wewe au kuna mtu mwingine anapita hapa?
Sio leo. Labda tupange siku nyingine mama. Tuongee. Yaani kija kuhesabu hesabu hapo mambo yakae sawa. Sawa mama?
Kwa saizi hapo unaenda wapi?
Hapo nenda kufungua genge mama.
Saa hizi unaenda kufungua genge?
Ndio muda huu nimetuma muda mrefu pale nani bajaji kashusha vitu pale.
Una lolote umeng'ang'ania ng'ang'ania huko nyumbani kwako unajishaua tu hapo.
Ah, subutu wewe. Subutu mimi ning'ang'aniwe? Ah, wa. Afu mtoto wewe vimacho vyako hivyo unaniataka mimi wewe. Kwa baadaye nitakupigia simu sawa?
Saa ngapi?
Baadaye tumalize mambo yangu nikishafunga pale genge nakupigia na kutumia message.
Kwa tunaonana kweli?
Ah, usijali. Mama dokta.
Sasa nisikilize. Usiponitumia meseji, mimi nitakupigia na nakutumia meseji za mapenzi usiku na tuma kama zote. Wewe si unajifanya mjanja. Yaani wala usinitafute.
Mama, wewe mwanamke muone vile vile. Mwembamba, shughuli yake ndefu yule. Shughuli yake mama, sikiliza. Mimi nitakutafuta sawa. Na usiwaambie watu sasa. Sio nitoka huko nakusema oh, natoka na chambo. Oh, sio natoka na.
Shughuli yake ndefu kivipi?
Ah, mkorofi yule.
Kwa hiyo mnashughulishana huko parefu eh?
Yule mkorofi yule.
Mkorofi. Hivi unanichukuliaje? Unanichukulia mimi kimbao mbao eh? Unanichukulia poa eh? Unanichukulia kama wewe mke wako ananiweza eh?
Mimi.
Baba sipimii kwenye maji mimi.
Ah.
Nitamvuruga mwenyewe mwenyewe akili zangu fyatu. Nimeranduka vile vile.
Mama. Huko nakwenda unakupalia moto, unakujipalia moto mama. Hey, mama hatari sawa.
Kama umelianzisha ndo ulimalize.
Hapo sipendi kutumia message sawa. Changamka sasa, weka saini.
Basi fanya hivyo basi.
Weka saini sasa hapa. Utaniua mimi wewe mpumbavu.
Una lote.
Mama unasemaje? Mimi nakwambia nitakutafuta mimi. Wala usijali sawa?
Basi fanya bana, uende ukafungue.
Ah, pita kwa mbele usipite. Ehe. Unaenda nafungua hapa.
Haya. Baadaye basi nije kupata hata vile vitatu.
Eh? Utakuja usijali mama. Yaani mimi hapa nikwambia mama nakupigia simu. Eh. Ni hesabu.
Nenda bana.
Ndio naondoka.
Eh.
Ha. Mama huyu. Kushoto, kulia, kushoto. Mpumbavu.
Nilijua nitagonga sana lakini alhamdulillah.
Sikuwa chumbani.
Sasa mdogo wangu, yani nina kitu kimenikaa hapa. Leo nina kipengele kigumu huwezi amini mpaka sijielewi hapa.
Umeanza. Kwa sababu gani?
Mdogo wangu, unajua mimi kile kikoba nilichojiunga pale. Wale wajeda wamekuja wanataka hela yao. Wanataka hela yao, kama sivyo wanataka kusafisha kule ndani, na unawajua wale walivyo. Na mimi sina hata mia. Yaani hapa nilipo nisielewi, nimechanganyikiwa. Hapa nyewe nimepita kule nyuma. Baada ya kusikia zile hodi zao nikaona hapa tayari. Sasa mdogo wangu, mimi nafanya nini? Msaada wangu uliobaki ni wewe peke yako. Yaani kwa chochote ambacho unacho, naomba unisaidie tu.
Nitaumbuka, nitaaibika hapa mtaani.
Yaani kiukweli dada nikwambie, yaani hapo unavyoniona sina hata hela. Sina hata 100 ndani. Hivi kwani mnalipaga shilingi ngapi kwenye vikoba vyenu dada?
Mdogo wangu, umesahau 15,000. 15 mama iliyonyoka.
Hasa dada unavyoona mimi 15,000 saizi naitwa wapi?
Ah. Mdogo wangu mbona unataka kuniangusha? Wewe shemeji si yupo huko ndani. Anashinda tu. Nenda bana, fanya mambo mdogo wangu.
We, shemeji yako hata yupo huko kwenye kazi zake.
Kwa nataka niumbuke, nizalilike mimi hapa mtaani. Maneno ya zagae hapa kwamba ameshindwa huko vikoba, amekuja kutaifishwa hapa mdogo wangu. Unataka niumbuke kweli? Hata 10,000 tu mdogo wangu, sio lazima iwe hela nyingi. Chochote ambacho unacho. Basi 10,000 tu mdogo wangu.
Haya basi ngoja niangalie huko ndani. Nitakachokikuta ndio hicho hicho.
Mambo ndo hayo sasa. Unafeli wapi mdogo wangu? Ndio maana nakupenda. Ala. Nenda basi changamka.
Dada, hela hii hapa. Sasa nakwambia, unajua kabisa hela inauaga hadi undugu. Hela haina masiala.
Yaani mdogo wangu ondoa shaka. Unanijua mimi dada yako. Mzee wa kupambana. Yaani hii. Nipe kwanza nishike. Wow. Kesho kesho kutwa. Tena naliba juu. Na 5,000 ya bure kabisa.
Sasa jishaue. Nakwambia ina ingine hivyo, endelea hela yangu nisiipate na kusubiria siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Yaani usipoleta na kufuata huko huko. Unanijua mdogo wako akili zangu. Mbili kasoro.
Na wai. Sawa, tutaonana baadaye.
Amsubiri dada. Amsubiri kwanza. Hivi kwanza umeongea naye?
Nani?
Shemeji yako.
Ah. Unanijua dada yako aga sichelewi. Nilimfuata pale moja kwa moja. Nikaenda pale nikakaa naye. Nikampa vichambo vyake viwili vitatu pale, akanambia bana, ni unajua tu kazi hapa gengeni, kazi hii unaijua ina changamoto, wateja wa kike, kwa siwezi kwa cancel hivyo. Basi nikamwelekeza pale, nikamwambia hivyo. Nikamwelekeza tu kiutu uzima akaelewa, ila tatizo mdogo wangu, wewe na una wivu sana, punguza bwana.
Dada, hivyo hivyo ndo nikute hadi message kweli kwenye simu. Eh? Kabisa. Yaani mimi nakwambia tunapoelekea na mwagia maji ya moto wake ya Mungu.
Sasa unataka tupelekane jela kwenda kula maharage? Mimi siwezi kula maharage. Ko tamba mdogo wangu, tamba.
Haya.
Nishamaliza kule. Sasa mimi niwahi bwana.
Haya poa dada.
Bye.
Karibu mama.
Asante.
Leo hapa kuna matembele, kuna mchicha Chinese. Unataka nini?
Mimi naomba unipatie matembele mafungu mawili, nyanya za 200, kitunguu cha 100 na karoti.
Tembele fungu mbili. Matembele mafungu mawili, nyanya na karoti na vitunguu. Pilipili utaki pilipili?
Niwekee kama zipo.
Mambo ya pilipili hayo. Kaka tembele.
Chagulia mafungu mazuri.
Safi, tembele leo safi. Na babamba hiyo. Mama matembele anatoka mbali, anatoka Kibaigwa. Anakuja Kibaigwa. Hapa juu.
Mafungu mawili mbona umeweka moja?
Mawili.
Kuna wengi.
Mawili. Mambo mengi mama. Fungu mawili. Na nyanya za shilingi ngapi?
Nyanya za 200.
Nyanya 200.
Kitunguu cha 100 na karoti.
Cha 100 na karoti. Okay. Sawa. Jumla hapa atakuwa ni shilingi 600, 300, 900, 1000. Jumla 1000.
Moja.
1000.
Haya, asante.
Haya, asante. Nisikize kwanza, nisikize kwanza.
Nini?
Mama, nina jambo.
Nakuonaga mara nyingi. Kwani hapo unakaa wapi hapa? Nakuonaga mara nyingi unakuja hapa unakutoka unakuja kutoka eh.
Mimi nakaa mtaa wa pili kwa mzee Ndimbo.
Ah, unakaa kwa. Sasa nisikie sawa. Mimi nakuona mara nyingi eh. Mimi nataka nikutunze mtoto mzuri kama wewe, unakaa watu kama sisi.
Sina mke wako wewe.
Acha na mke wangu bwana wewe. Ah. Maswala mke wangu kwenye maswala ya kazi havihusiani. Sawa. Mtoto mzuri hivi. Umejiona vizuri wewe eh? Mimi nakulea, nakutunza. Genge litakuwa la kwako lote ila kwako. Unakuja hapo unachukua unachokitaka.
Nikifika huwa namkuta dukani hapo.
Ah, kwani utamwambia kwamba uko na mimi? Utamwambia?
Hapana, simwambii.
Sasa mambo ndo hayo. Nipe namba yako.
Namba yangu ya nini tena?
Ah, ili nikupigie baadaye tuonane.
07
07 65 43 26 Sasa.
65 43 26 32.
Umesema unaitwa nani?
Angel.
Angel.
Haya, asante.
Ah, sawa sawa. Nitakupigia baadaye sawa? Tunaenda wewe. Mtoto mpumbavu huyu. Sasa mimi haya ndio mambo yangu mimi, eh? Mtoto laini kama sufi. Kaka naye huyu mpumbavu. Eh, mkaka na mtu. Unaona mnagombana gombana hapa. Sipendi bwana. Eh, sasa hapo nikikaa hapa na mwaga mwaga namna hii baba. Na mwagika na mwagika na mwagika.
Makovu, makovu yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya,